Nyumbani. Unategemea usipomfunga TP Mazembe utamfunga nani? Kwa sababu TP Mazembe ukichukua hivi ukiweka kwenye mizani, Mazembe hata tutafute klabu yote kutoka Tanzania.
Wewe mwenyewe mpaka leo hii hujawahi kumfunga.
Nani Mazembe?
Umemfunga lini?
Unajua kuna kitu lazima tukijue, vitu vinabadilika season. Mazembe kapangiwa mipaka sasa hivi asisajili. Yanga anampiga Mazembe kipindi hiki alivyofungiwa asisajili.
Swala kufungiwa kusajili sawa na wewe mwenyewe kumpasua Mazembe.
Kipindi mimi nampasua Mazembe, Mazembe na watu, Mazembe kipindi ananifunga. Kipindi hiko Mazembe hali hatoki. National hali hatoki. National yenyewe haitoki. Mazembe anampiga Simba kipindi hiko National hatoki. Mazembe hata ukimpangia na Tabora Mazembe anakufa.
Hawanyuki.
Nakwambiaje hii Mazembe yule alicheza na Yanga jana, mpangie na JKT Mazembe hatoki. Mazembe hii hapa.
Sawa.
JKT hatoki.
Sawa, Mazembe ya JKT atoki. Sasa tumeona mapema sana upo hapa kwenye shopping leo kwenye duka la Clement Walid Mzize. Nini hasa kimekufanya ufike kwenye leo hii kwenye duka la Clement Mzize?
Leo Jumapili na nimekuja kununua t-shirt. Alafu kumbuka sisi ni watu wa michezo. Kwa hiyo lazima tusapoti ndugu zetu wa wachezaji. Kwa sababu Mzize ni mwajiri wa Yanga ila sio Yanga. Timu yote anaweza akacheza.
Mzize ni mwajiri wa Yanga ila sio Yanga.
Ila sio Yanga. Timu yote mchezaji ana timu ndugu yangu. Yaani yule timu yote anacheza, yule ni kaajiriwa na Yanga ila yeye sio Yanga. Yanga ni shabiki ndio Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo mimi Mzize mchezaji wote Yanga akifungua duka na support. Mtu wote wa Yanga, yani mchezaji wote wa Yanga akifungua duka na support. Hata Max mwenyewe alifungua duka, tunaenda tunanunua.
Aishi Manula naye pia.
Wana mwewe Aishi Manula tunaenda tunanunua. Sisi watu wa michezo tunanunua kwenye maduka ya wachezaji tuna support. Ndio maana kwa support. Nimekuja kusupport. Nimekuja kuchukua bidhaa.
Leo hii imetoka taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africa kwamba thamani ya Clement Walid Mzize ni bilioni 20. Ukiwa kama wewe shabiki wa Simba, unaiona thamani hiyo kwa Clement Mzize?
Inawezekana si mchezaji mzuri. Ujue kuna kitu tuacheni ushabiki kuna muda. Unajua tunatakiwa tuipe thamani ligi yetu au mpira wetu wa Tanzania. Kwa mchezaji kama Clement Mzize ni mchezaji wa Kitanzania, hata akapewa thamani hiyo ni mchezaji mzuri. Sio Clement Mzize tu, hata kina Balua, kina Kibu Dennis, kina nani wachezaji wa Yanga, wazawa, kina Shabalala, wote watakuwa na thamani kubwa kwa sababu ni wachezaji wa Tanzania. Mchezaji wa Tanzania lazima tumpe thamani, lazima tukubali kuna muda tukubali utaifa wetu na tukubali tuelewe, si ndio? Tukubali utaifa wetu na lazima tuweke kipaumbele. Clement Mzize ni mchezaji mzuri, ni big player, yani ni mchezaji ambaye mimi mara nyingi napenda kufananisha Mzize na Kibu Dennis. Sasa hapo tunakuja kwenye utaalamu.
Kiutaalamu wanafanana?
Ni kitaalamu ndio maana tunakuja kwenye mambo yangu ya certificate zangu mimi nilizosomea za ukocha.
Yaani wewe umesomea ukocha?
Kocha CAF Pro leseni zipo hapa.
Ah, ziko wapi bwana?
Ah, wewe unataka kubishana.
Vitu ushahidi.
Mambo si hayo.
Vitu ushahidi.
CAF Pro hizi hapa zimejaa. License. Sikiliza kitaalamu.
Tupe vitu sasa, tupe vitu.
Kitaalamu. Unapokuwa na mchezaji design kama Mzize au Kibu Dennis, inawezekana asikuofe kitu unachotaka wewe. Asifunge wala asiassist, lakini ana mchango mkubwa kwenye timu kwa sababu anachangia timu kivipi? Timu inakuwa ina balance. Ana uwepo wake yeye unasababisha mabeki wengi wamtazame yeye na kumkaba yeye. Kwa hiyo timu inakuwa inafanya nini? Ina balance. Ndio akuwa na faida wachezaji kama kina Kibu au kama kina Mzize. Na ndio maana Kibu sasa hivi inawezekana hata asipate goli Simba, lakini akawa na umuhimu mkubwa kwenye nini? Kwenye timu. Ndio Mzize. Hata jana kabla mechi kuanza nilikiongea mimi iko kitu kwamba Mzize akicheza inaweza timu ikapata matokeo kwa sababu ni will balance. Tofauti na Dube. Hivi unajua kama kuna tofauti kubwa ya Dube na Mzize? Unakijua kwa kitu?
Utofauti wake ni nini?
Mbingu na ardhi.
Mzize yuko juu, Dube yuko chini.
Wewe umweke Dube na Mzize hapa. Dube yani Mzize mmoja saa Dube 200.
Mzize mmoja?
Dube anacheza striker zamani ya kukimbia. Yaani nisikilize kitaalamu sasa.
Certificate zinatumika.
Zinatumika. Dube namba 9 yake anacheza namba 9 ya zamani local football. Yaani miaka 99 huko imepitwa na wakati. Ndio Dube uchezaji wake. Namba 9 yake akusubiri. Namba 9 sasa hivi kama unavyomuona Mayele, kama unavyomuona Christ Mugalu, kama unavyomuona Mzize ndio namba 9 sasa hivi.
Mkwala umuoni hapo?
Hata Mkwala unamweka ndani.
Mbona hata Mkwala?
Ateba.
Ah, mbona kwanza mbona hata Mkwala?
Mkwala Ateba. Wa Ateba ngoja.
Wewe umesema hata Mkwala.
Umenigusa kwenye moyo.
Ah, wewe umesema hata Mkwala.
Kwa sababu nilizungumzia mechi ya Yanga ya jana ndio maana nimekuwa nazungumzia sana upande huo. Ila tukirudi upande wa Simba sasa leo. Huyu hivi unajua kwamba Ateba tunaita wale second effort.
Mwenye nguvu.
Yani ma second effort.
Anatumia nguvu.
Yani striker ambaye tunapambana tunaweza kusema beki anaokabia juu.
Ndio maana wanamuita bondia.
Beki anaokabia juu. Unajua Nikuulize swali moja. Ronaldo striker namba 9.
Ronaldo sio namba 9.
Bwana ndio mfungaji bora anakuwa, si ndio?
Amejitengeneza kuwa kama namba 9.
Messi, ngoja. Mpira umebadilika, modern football is change.
Ndio.
Mpira ushabadilika.
Sasa hapo certificate tunatumia.
Zinatumika. Mpira sasa hivi hatutegemei namba 9 ndo afunge tu. Na ndio maana sasa hivi wanaofunga asilimia kubwa mawinga na namba 10. Hata ukiangalia ligi yetu sasa hivi Tanzania Simba mfungaji mwenye magoli mengi wing na namba 10 Charles Ahoua, si ndio? Kwa hiyo na namba 9 wanaotakiwa kisasa watakuwa namba 9 wanaokuja kutengeneza na kuanzisha mashambulizi na kukaba. Ndio namba 9 za kisasa hizo zinazotakiwa. Hivi umemwona Mayele mchezaji wake? Umemwona Kisimugalo? Umemwona Ateba anavyocheza? Umemwona Ateba anavyocheza?
Yeah.
Ndio namba 9 inatakiwa ziwe vile. Namba 9 atakuwa ziwe vile. Sio namba 9 unakuja unataka ugande tu kama Dube, ugande tu kama Dube, ugande kosa magoli. Oh, tumerogwa, tumerogwa, umerogwa nini?
Sawa, mimi nataka tumalize bwana. Unaiona nafasi ya Yanga kufuzu katika hatua hii ya makundi?
Yanga na asilimia 15 za kufuzu. 15 katika asilimia 100 ana asilimia 15 peke yake. Tena sifumbi macho naongea hivi. Yanga ana asilimia 15 za kufuzu peke yake. Kwa sababu ili uende robo final, yani ili uende robo finali inatakiwa katika mechi 4 angalau na pointi 7. Mechi 4 ulizocheza angalau na pointi ngapi?
7.
7. Mpaka sasa hivi Yanga anacheza mechi 4 ana pointi ngapi?
4.
4. Kwa hiyo Yanga ili aende watu wafungwe. Tofauti Simba na Yanga. Simba ana uwezo akashinda yeye tu mechi zake na akaenda. Yanga ili aende aombe watu wafungwe.
Kwa maana yake sasa mashabiki wa Yanga mwenye kushika Biblia na msaafu Watu wafungwe.
Wanaomba watu wafungwe. Wewe ukishinda na zao akishinda. Yaani Yanga ashinde na yule mpinzani ashinde, Yanga ataenda. Piga mahesabu yako sasa.
Kwa jinsi ulivyomuona kocha Ramovic na kocha Miguel Gamondi, ipi ambaye unaona anakosa kufanya vizuri zaidi?
Gamondi ilimkuta tu ubaya ubwela. Kitu ambacho msio kijua watu wengi. Kuna kitu Simba tumekianzisha kinaitwa ubaya ubwela, unstoppable. Hiko kitu ni kibaya sana, ndio kilichomkuta Gamondi. Na bahati nzuri Yanga akashtukia, wakamtoa Gamondi ni kocha mzuri kuliko hata kocha aliyokuwepo. Huyu kocha anaenda na upepo wa passion. Kuna kitu kinaitwa passion. Yanga walipoteza mechi tatu, kwa hiyo akapoteza nini? Passion. Kwa hiyo sasa hivi Yanga passion yao imerudi, ndio kocha kakutana nacho. Huyu kocha sio kocha mzuri kumshinda Gamondi. Ila huyu kocha kakutana na nini? Na passion ya timu.
Kuna watu wengine wanatung'ata sikio sana kwamba Molin pale anamsaidia sana Ramovic kwenye benchi.
Ndio maana nasemaje? Huyu kocha wa Yanga ni wa kawaida, ila akakutana na passion ya timu. Timu ina passion kwa sababu timu unajua Simba na Yanga zilivyo, zikipoteza zinapoteza morale alafu zinarudisha nini? Passion. Kwa hiyo Yanga imerudisha passion, huwezi kufanisha Gamondi na huyu. Gamondi Kocha.
Sawa. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.